Nashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya, lakini nakishukuru Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kimenipa heshima kubwa, kamati kuu, halmashauri kuu, chini ya mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kuteua jina langu mimi Amani Andrew Rai kuwa miongoni mwa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Pia nawapongeza wenzangu ambao tumeteuliwa pamoja kwa ajili ya nafasi hii.
Historia yako kwenye chama ikoje, hasa katika masuala ya uongozi?
Historia yangu katika swala ya uongozi inaanzia mbali kidogo, na kabla sijafika kwenye kuelezea mimi ni nani kwenye uongozi, nimuelezee Amani ni nani. Amani ni kijana mzaliwa wa Singida aliyeanza shule ya msingi Mkwese Manyoni na kumalizia shule ya msingi Mgundu Iramba. Kaendelea Lulumba Sekondari Iramba, Usagara Sekondari Tanga, na baadaye nikajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikichukua shahada ya uhandisi ujenzi. Katika nyakati hizi za masomo, talanta yangu ya uongozi ilianza kuonekana na nimeweza kutumika kuanzia ngazi ya Usagara Sekondari na ngazi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuweza kufika kuwa mwenyekiti wa Daruso Board, ambao ni kitengo kikubwa kabisa, na kuwa miongoni mwa viongozi watano wa juu wa serikali ya wanafunzi wa serikali ya wanafunzi. Kuna jambo tulifanya 2005 kwenye uchaguzi wa rais. Kulikuwa kuna uchaguzi pale ambapo Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete aliweza kuingia madarakani. Kulikuwa kuna vuguvugu, nasi kama vijana ambao tulikuwa tuko chuo kikuu tulishiriki katika lile vuguvugu. Sitaisahau kauli ya mzee Kingunge Ngombale Mwiru marehemu. Siku moja alituita nyumbani kwake. Atakwambia, vijana, mmefanya kazi nzuri. Sasa nendeni mkaonyeshe uwezo wenu, talanta yenu huko mlikozaliwa. Kwa 2006, 2007 nikagombea kwa mara ya kwanza nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Nilichaguliwa kwa kishindo. Wakati huo Iramba na Mkalama ilikuwa ni wilaya moja. Nikapata bahati tena 2012 nikachaguliwa kwa kishindo tena kushika nafasi hiyo ya kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa CCM. 2008 nilipata bahati tena ya kuteuliwa na kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa vijana, ambapo pale nilionyesha talanta yangu ya uongozi na nilipungukiwa kura 4 katika ile hatua ya pili. 2012 niliomba nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida nikiwa na umri mdogo kabisa. Nilipata bahati tena ya jina langu kuteuliwa kugombea nafasi ile. Nilikuwa na wazee wangu vigogo kabisa, namkumbuka mzee Msindai tukimuita CRDB, namkumbuka wakati huo mwenyekiti alikuwa marehemu mzee Alute. Tuliingia kwenye mchakato huo na nikabahatika kufika nafasi ya pili. Nilimzidi kwa kura aliyekuwa mwenyekiti mzee Alute. Tukawa tunakwenda kwenye hatua ya pili, wazee wa mji huu wa mkoa huu wakasema, kijana bado na miaka 30, bado mdogo.
Tunatamani tukulee, tunatamani tukulee, uendelee kukomaa. Kwa hiyo tunaomba umpe nafasi mzee. Na mimi ni nani? Kama wazee wamesema mpatie nafasi mzee, basi niliitika kwa nia ya kukiunganisha chama. Maliza uchaguzi vizuri, basi Sindai akawa ameweza kuwa mwenyekiti. Lakini pia nilipata bahati ya kuwa mjumbe wa baraza la vijana wa mkoa wa Singida, na niliweza kushirikiana na viongozi katika ujenzi wa hostel, mawazo, kutafuta fedha kwa ajili ya hostel ile iweze kufanya kazi. Waliokuwepo nadhani watakuwa ni mashahidi nini nilifanya. Lakini pia nilipata bahati ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika kipindi hiki chote Amani amekuwa ni mtu mvumilivu, Amani amekuwa ni mtu mnyenyekevu, Amani amekuwa ni mtu ambaye anakitakia mema Chama cha Mapinduzi, anakisemea mema Chama cha Mapinduzi. Kwa kipindi hiki chote unaweza kumpima uvumilivu wa Amani, unaweza kumpima ukomavu wa Amani. Na nimeendelea wakati wote huu nimeendelea kuwa na fikra za kusaidia chama kuendelea kuwa imara, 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 kwa sababu ni lazima tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinaendelea kupata wanachama, kuongeza wanachama, na hakiwezi kuongeza wanachama tu bila kutoa watu mbalimbali kutoa mawazo, tufanye nini, tufanye. Na mimi nimeshiriki katika kutoa mawazo, tufanye hiki na kile. Wapiga kura nawaambia kwamba maisha ya Mtanzania Amani anayajua. Amani anatambua kwamba chama hiki tangu waasisi wake ni daraja la wananchi katika njia za kujiletea maendeleo, katika njia za kujikwamua kiuchumi, katika kila hatua, iwe ni afya, elimu, namna hiyo. Kwa hiyo nawaambia wapiga kura wakae watafakari, wakae watafakari, wao watafanya maamuzi kwamba ni mtu gani sahihi ambaye anaweza kusaidiana na viongozi wengine kukisogeza chama chetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini pia kipekee kabisa niwapongeze viongozi wa mkoa wetu, wamefanya jitihada, chama kimeendelea kushinda katika mkoa wetu, ambalo ndio jambo la msingi, kimeendelea kushika dola katika mkoa wetu. Lakini hawajaishia hapo. Msukumo wa kujikomboa kwamba chama kisogee hatua ya pili, kwamba kiwe na uchumi wake, wameonyesha kwa vitendo. Nami Mungu akijalia nikapata nafasi hii, pale walikoishia, pale walipoishia wenzangu, basi sisi tutaanzia hapo kuhakikisha vitu hivi vinamea, vinakuwa na vinakuwa na manufaa kwa wana CCM na wananchi kwa ujumla wake wa mkoa wa Singida na Tanzania kwa ujumla. Kwa mujibu wa sensa ambayo imefanyika juzi, asilimia 60, zaidi ya asilimia 60 ya Wanasingida ni vijana. Nami niko naelea elea hapo, natoka kwenye ujana naenda kwenye hatua ya pili. Kwani naamini nataka nitumie talanta yangu. Nadhani nikwambie tu ndugu mwandishi habari kwamba mimi nilivyomaliza chuo kikuu ni moja ya vijana ambao tuliamua kuingia kwenye kujiajiri wenyewe, kufanya biashara, kutafuta njia za kupata manufaa na kile nilichokisomea katika sehemu ya katika upande huu wa kujitegemea. Sasa hivi unaweza kuona kwamba vijana ambao wanamaliza elimu ni wengi, chuo kikuu wanamaliza ni wengi. Ninaamini nitakuwa msaada kwamba tufanye nini tuweze kupambana na hali ya maisha tulionayo, na hali ya maisha ya vijana wenzetu, na hali ya maisha ya wazazi wetu, na hali ya maisha ya wadogo zetu. Hii niliyo mafunzo ambayo nimeyapata takriban sasa ni miaka 16, 17 tangu nimemaliza chuo kikuu, ya kuhaso kutafuta pesa kwa njia ya kujitegemea. Ninaamini imenipa kuweza kujiweka katika mtazamo ya kuyaelewa na maisha yakoje, ya kuelewa ni jinsi gani tunaweza tukafanya ili tumsaidie vijana, ili tumsaidie mama, ili tumsaidie mzazi.